Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Su'ila ahadu al-hukama ma laka tudminu min imsaki al-'asa wa lasta bikabirin wala marid? Faqal hamiltu al-'asa la lidha'fin awjaba hamlaha wala anni tanahhaytu min kibarin walakinnani alzamtu nafsi hamlaha liu'limaha anna almuqima ala safari. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha neema nyingi. Na ukitaka kuifahamu neema, tazama walioikosa ile neema. Na neema kubwa ni neema ya imani na dini, ni neema ya Uislamu. Na kila ulimwengu unaposonga twaona jinsi gani wanadamu wanavotoka kwenye ile mipaka, sio tu ya dini bali mipaka ya ubinadamu. Ukijipata wewe bado wapumua na uko ndani ya daira ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mshukuru Allah azza wa jalla dauman ala hadhihi an-ni'ma, na useme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hakuna neema kubwa kama neema ya mtu kuwa Muislamu na kuwa mu'min. Hakuna. Kosa kila kitu duniani, uwe mu'min umepata kila kitu. Napata kila kitu, kosa imani umekosa kila kitu. Falhamdulillah, rehma na amani zimfikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wetu ambaye hivi kukusanyika kwetu hapa ni moja katika mafundisho yake alipoeleza kwamba hawaketi watu, hawakusanyiki watu katika mojawapo wa nyumba za Mwenyezi Mungu wakawa wanafundishana kitabu cha Mungu na wanakumbushana ya kheri, ila watu hao Mungu huwabariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa mambo mengi ya kheri. Miongoni mwa hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafinika na rehema zake, akawaletea sakina na wakaondoka wote wamesamehewa madhambi yao. Hivyo tuna imani kwamba huenda kikao hiki tutaondoka hapa tukiwa tumesamehewa madhambi yetu. Hata yule aliyekuja na nia nyingine, hana nia ya kupata thawabu, ana nia yake, ajua yeye kwa nia gani alikuja hapa, huyo pia kwa kusuhubiana na kile kikao cha kheri, na yeye pia hupata ajr na akasamehewa madhambi yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natoa shukurani kwa wale wote waliofikiria kunialika katika muhadhara kama huu unaofanyika kila mfungo nne katika msikiti huu, wakaona kwamba Sheikh Yusuf tutampa nafasi aje azungumze na Waislamu. Mimi nashukuru kwa sababu yule anayekupa wewe nafasi ya kuweza kuzungumza na ndugu zako Waislamu wakaweza kufaidika na kuchuma ajir na Mungu atulipe, basi hawa watu ni wakushukuriwa kwa sababu wamekuletea kheri. Mtu anapokuita kukuambia njoo uzungumze na watu na mmekusanyika hivi, na labda kuna na wengine wanisikiliza live sasa hivi hawako hapa, sina budi kwa kheri hii kuwashukuru wale wote waliokuwa ni sababu ya mimi kuwa kwenye hiki kiti leo kuzungumza na ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Ama inwan ya muhadhara wa leo ni kama vile mlivyotangaziwa ndugu zangu, njia salama ya kutufikisha peponi. Siku zote ikiwa kuna njia hiyo huitwa ni safari.
Na ikiwa kuna safari lazima kuna msafiri, na msafiri ili afike salama anapotaka kwenda lazima ajue ile njia, na njia yoyote ambayo ni njia ya wanadamu kusafiri, musafirun, huwa kuna zile signboard, zile isharat ala tariq. Sasa mimi mada yangu hasa ni kueleza zile isharat katika hiyo njia ambayo ni yetu sisi wasafiri. Sisi sote ni wasafiri. Tutakuja kueleza destination yetu ni wapi tukiendelea na muhadhara wetu huu wa leo. Nimeanza na maneno ya mmoja katika hukama, watu waliokuwa na hikma. Aliulizwa, mbona twakuona daiman wapenda kubeba fimbo? Na siku zote dasturi ya mtu mwenye kusafiri, hasa wakati wa zamani, huwa wabeba fimbo. Mbona twakuona wabeba fimbo na tukikutazama wewe si mzee? Manake mzee pengine ana sababu ya kubeba ile fimbo. Wewe si mzee wala si mgonjwa. Akawajibu akawaambia, sijabeba hii fimbo sababu ya kuwa mimi nina udhaifu au ni mgonjwa, au labda nimepinda kwa kuwa mimi ni mzee ili fimbo hii inisaidie. La, si kwa ajili hiyo, lakini nimejilazimisha kubeba fimbo kuiambia nafsi yangu ya kuwa kila aliye mukim yuko katika safari. Ikiwa wewe eneo lolote lile si mwananchi, ni mukim. Mukimu ni mtu yuko mahali kwa muda kisha ataondoka. Basi nilikuwa naifahamisha hii nafsi yangu ya kuwa kila ambaye ni mukim yupo kwenye safari. Swali ni kuwa, je, sisi kwenye hii dunia tupo safarini au sisi tumekuja kuishi hapa? Kwa hivyo ikiwa tupo safarini, kwa maana nyingine na sisi tutafute cha kutukumbusha kwamba tupo safarini. Muhadhara huu najikumbusha nafsi yangu, ndugu zangu, na kuwakumbusheni nyote tuliohudhuria sehemu kama hii tukufu, ili tusighafilike, tusiwe ni kama wale Mwenyezi Mungu alioeleza kwenye Qur'ani, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Wanaufahamu ulimwengu wao, dunia yao, mashallah, wako up to date, wanaelewa kila kitu, lakini kuhusu akhira yao wakawa ni wenye kughafilika. Allahumma la taj'alna min alghafilin, Mungu asitujalie ni miongoni mwa hao walioghafilika. Ndugu zangu, labud tufahamu ya kuwa kila msafir lazima awe na maandalizi. Msafiri yoyote lazima awe na maandalizi katika safari yake hiyo, awe na kila anachokihitaji katika njia yake hiyo, ajue nani atakayesuhubiana na yeye, kiasi gani cha chakula, kinywaji, malazi ambayo yataweza kumsaidia kwenye safari yake hiyo. Ndugu zangu, hizi ni kalimati ambazo nimejaribu kuziandika, kuzitoa hapa na pale kutoka katika mihadhara tofauti ya mashekhe mbalimbali, ikhlasan, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala nipe ikhlas kwenye maneno haya na tawfiq, na iwe ni kheri kwangu mimi mwenye kuzungumza na nyote wenye kunisikiliza, hata wale ambao kwa dakika hii hawapo pamoja nasi, na kila aliye hapa maneno haya naye ayafikishe kwengine, ili sote tuweze kushiriki katika thawabu. Na atakayeona kwenye mazungumzo haya kuna makosa, basi twamrekebisha kwa nasaha. Na wale ambao vile vile wamekaa mutarabbisin, lengo langu nataka kumsikiliza huu shekhe, wapi atapinda na wapi atakosa na wapi atateleza. Na hao pia anasema asalullah an yahdiyana wa iyahum, Mungu aniongoze mimi pamoja na wao pia. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, ala Allahi tawakkaltu wa ilayhi wijhati fahuwa almusta'an wa ma tawfiqi illa billah. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema huyu mwanachuoni maarufu, annasu mundhu khuliqu musafirin, watu toka siku wameumbwa wapo safarini. Watu toka siku wameumbwa wapo safarini. Walaysa lahum mahat au mahat rihalihim, hawana mahali ambao ni steji ya hiyo safari yao, illa aljanna au an-nar, yani mwisho wao ni aidha peponi au motoni, waliyadhu billah.
Walaqil, na kila mwenye akili anafahamu tabia ya safari. Tabia ya safari ni mashaka. Safari ina mateso, safari ina uchofu, safari ina dhiki, bal ina hatari nyingi. Bal Imamu Shafi'i asema qit'a min al'adhab, safari ni kipande cha adhab. Faman talaba raha, mwenye kutaka raha katika safari, mwenye kutaka raha katika safari, basi ajua yeye ametafuta kitu mustahili, yuwatafuta ambacho hakifanani na safari. Walmusafir hasimami, yeye yuko safarini, na ikiwa atasimama mahali basi ni kwa ajili apumzike kidogo, kisha apate kuendelea na safari yake. Halka hadha safar, walioangamia au wenye kuangamia katika safari hii, kathirun wa kathir, ni wengi wenye kuangamia, wenye kumalizika au wenye kuanguka au wenye kupotea au wenye kukhasirika katika safari hii ni wengi na ni wengi sana. Wanajuna fihi qalil, na wenye kuokoka katika safari hii ni wachache mno. Annaji fihi wahid min alf, mwenye kuokoka ni mmoja katika elfu. La ta'jabu lihalikin kaifa halak walakin i'jab linajin kaifa naja, wala usistaajabu kwa aliyeangamia vipi ameangamia, lakini la kustajabiwa ni yule atakayeokoka, basi vipi ameweza kuokoka. Katika hii safari watu wametofautiana, kama vile safari ilivyo na kama vile vyombo pia vya safari vilivyo. Safari ya ndege si ya treni, na safari ya treni si ya meli, na ya meli si ya boti, na ya baskili si ya gari. Na wanadamu katika safari hii na wao pia na wao wametofautiana, kila mmoja anakwenda na kasi yake, bali wametofautiana hata kwenye nadharia zao juu ya hii safari. Kuna wale ambao wamejiandaa vizuri, wana kila kitu kinahitajika kwenye safari hii, na wao wanaendelea wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala wafike bandarini kwa salama. Na kuna wale ambao wameghafilika, wapo kama vile watu wengine walivyo wanavyopatikaniwa, lakini hawajijui, hawajui mwelekeo ni wapi, wala hawajui stage ya kwanza itakuwa ni ipi, wala hawajui nani atakayewapokea, wala hawajui kuna kona ngapi. Wao wanakwenda tu. Almuhim, hawa mfano wao wanasema ni kama mfano wa yule ng'ombe anayefungwa kwa sababu ya kulima. Basi utamfunga hapa, atazunguka, mwisho atarudi pale pale. Au mfano wa jahazi linalokwenda baharini lisilokuwa na wijha, litazunguka kwenye bahari, mwisho lende lipigwe na mawimbi huko na lizamilie mbali. Lakini wapo wengine ambao alhamdulillah wao wamejiandaa na safari kama hii. Ndugu zangu, mwenye kusafiri ataka marafiki, watu wa kusuhubiana naye katika safari yake, ataka maandalizi ya chakula, ataka dalili, mtu ambaye ataweza kumwonyesha njia, ataka maandalizi yote, ataka awe na lengo na wijha, yuenda wapi, na mahatat istiraha, na steji za mapumziko vile vile, na isharat, na zile ishara ambazo zitamlekeza yeye njia. Bila ya haya utapotea. Kwa hivyo msafiri tunayemzungumzia ndugu zangu, na yeye lazima awe na hizi zote na mahitaji yote haya ndio aweze kufika pale anapotaka kufika kwa salama. Dalilul musafir, dalili wa msafiri huyu tunayemzungumzia leo, alkitabu wa sunna, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msafiri huyu tunayemzungumzia leo, ikiwa hatofuata kitabu cha Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhal, atapotea. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nimewaachieni kwenu vitu viwili, hamutapotea mtakaposhikamana navyo, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zangu, Mtume asema. Na kwenye riwaya nyingine ambao pia ni sahihi, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahlu baiti, nao pia ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hazigongani zote ndugu zangu Waislamu. Waman salaka tariqan bighairi dalilin dhal, na mwenye kufuata njia yoyote ile katika safari yake bila ya kuwa na dalili, Basi ataporomoka na atapotea. Na ndugu zangu, tusiangalie nani anayedai anayefuata kitabu cha Mungu wala nani anayedai anayefuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kipo wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatomtaka mwenye kusema, atomtaka mwenye kutenda. Nani hasa aliyefuata mwenendo yake katika imani yake, ibada zake, akhlaq zake, tabia zake, jinsi gani akaamiliana na watu. Kwa kiasi utakavyokuwa wewe uko karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye yote, kwenye itikadi yake na ibada anavyofanya na jinsi anavyoheshimu watu na jinsi anavyojilazimisha na kuamiliana na watu vizuri, basi ujue wewe uko katika njia ya amani, ujue wewe hutapotea njia kabisa, maana hatuna mwingine sisi zaidi ya kitabu cha Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, uddatul musafir wazaduhu, maandalizi ya huyu msafiri tunayemzungumzia leo na kile anachokihitaji. Zad ni kila kile ambacho msafiri atakihitaji kwenye safari yake. Uddatul musafir wazaduhu wal imanu wa amalun salih. Msafiri huyu tunayemzungumzia, baada ya kuwa ashapata dalili, basi udda, maandalizi yake yeye kwenye safari hii, kama ni chakula chake, kama ni kinywaji, kama basi ni al-imanu billah wa amal salih, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda yaliyo mazuri. Allah azza wa jalla asema kwenye Qur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda haya mambo mawili. Angalia Qur'ani nzima utapata imefuatana. Huwezi ukapata Mungu kazungumzia waumini bila ya kutaja ile sifa ya vitendo. Wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda yaliyokuwa mema, Mwenyezi Mungu asema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi sisi malipo ya yule aliyetenda mazuri. Asema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Kahf, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatil firdausi nuzula, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda yaliyo mazuri watakuwa na pepo ya Firdaus ndio mashukio yao. Wa minazad, na vile vile ni katika zad ya huyu msafiri tunayemzungumzia ili afike bandarini kwa salama, al-ikhlasu lillah, kwamba yale matendo yake yasiwe ni matendo tu, yawe ni matendo kwa ajili ya Allah azza wa jalla, matendo yaliyokuwa safi, kayafanya kumtakasia Mungu kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake, anamtazama Allah azza wa jalla, yani amejitenga kabisa na masalihi yote mengine kwenye amali yake. Hafanyi analofanya ila kumridhisha Allah, haachi analoacha ila kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, yani amjalie yeye kuwa matendo yake makusudio ni Mungu wala si mtu mwingine, yani huwa qasdul amal wajha Allah la siwa. Qala Allah azza wa jalla, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawajaamrishwa hawa wanadamu ila umwabudu Allah azza wa jalla hali ya kumtakasia yeye dini, yani hali ya kumtakasia Mungu ibada, kwamba kila unalolifanya la kheri unamkusudia Allah azza wa jalla ili uweze kupata malipo. Falfadlu inda Allahi laysa bisurati al-a'mali bal bihaqaiqi al-iman. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haya matendo hayatazami sura na shikil ya zile ibada, bal kinachotazamwa zaidi ni makusudio ya imani yako na makusudio ya nia yako. Wallahu la yarda bikathrati fi'lina lakin biahsanihi ma'a al-imani. Allah subhanahu wa ta'ala haridhishwi na matendo yetu mengi, lakini huridhishwa na yale matendo yaliyokuwa ni mazuri pamoja na imani. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mauti na uhai ili kuwapeni mitihani nyinyi wanadamu, kuwapeni mtihani, kuwaonja nani kati yenu atakayekuwa na matendo yaliyokuwa mazuri zaidi. Sio ayyukum aktharu amala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, matendo mazuri zaidi. Na matendo mazuri, ndugu zangu Waislamu, ni yale yaliyofanywa kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah na yaliyofanywa Kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hatuna mwingine zaidi yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa min azzad, na vile vile ni katika zad kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, mutaba'atu rasulil huda. Nani role model wetu sisi kama umma leo? Hatuna mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Yule anayefuata barabara hii ya safari hii ya kule anapoelekea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, hakika tumemjalia mtume kuwa ni kielelezo kwa kila anayemtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethubutu katika hadithi yake sahihi aliposema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, illa yule aliyekataa. Umma wangu wote wataingia janna illa yule aliyekataa. Akaulizwa, waman yaba ya Rasulallah, na nani huyo, nani atakayekataa kuingia peponi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi basi ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na yule atakayeniasi mimi huyo ndiye aliyepotea. Ikiwa wewe kwenye dunia hii utamtafuta role model ambaye si mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ujue wewe mwenyewe umekataa kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Wajima'u zadi kullu, na kile kinachokusanya maandalizi yote kwenye safari hii, taqwa Allah. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Taqwa Allah ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwenye kufanya sharhi ya kumcha Mungu, baada ya tafsiri zote za wanawachuoni, hata nikitaka libaki neno la kumcha, lakini mimi huona zaidi huwa ni mapenzi. Maana mtu akiwa na takwa humpenda Mungu kwanza kabla ya kumcha, na yote mawili hupatikaniwa kwa mu'min. Maana ukimpenda mtu ni kwa maana hutotaka kumuudhi, na ikiwa hutotaka kumuudhi ina maana umeogopa adhabu yake. Na nini maana ya takwa hasa? Hupatikaniwa vipi hiyo takwa? Ni pale utakapojiwekea kinga baina yako na maasi, ukaacha uliokatazwa na ukajitahidi kufanya ulioamrisha, automatically wewe ni mcha Mungu. Halijali rangi yako ilivyo, wala nguo uliovaa, wala kabila lako ni nani. Almuhimu wewe kwenye kila amri uko mstari wa mbele, na kwenye makatazo ya Mungu wewe uko mbali kabisa. Basi wewe moja kwa moja umeingia katika kundi la wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taqwa Allah, ndugu zangu, ndio inaomuinua mwanadamu. Innahu al-izz wal-fakhr wal-karam. Taqwa Allah ndio izza na sharaf na karam, ndio iliyomuinua Bilal radhiallahu anhu na ikamwangusha Abu Lahab. Bilalul Habashi kwa itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa fil janna, wa Abu Lahab pamoja na sharafu ya nasaba yake, liannahu kafar bin Nabii sallallahu alayhi wasallam fi an-nar. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablun min masad. Yote haya ni kusadikishwa tu kwamba mabda ya dini hii yetu ni taqwa, ndio inaomuinua mwanadamu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, tumewaumbeni nyote kutokana na mwanamume na mwanamke, kisha tukawajalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, kwa lengo tu mujuane, kwa lengo musaidiane, kwa lengo mufanyiane mazuri. Na tafsiri hii nimeipata kwa Sheikh Ahmed Musallam rahimahullah. Siku moja tumekaa mahali, anaambia, mwanangu, mimi hapa nina tafsiri tofauti na wengi wasema hili taarafu, ili mupate kujuana. Haitoshi kujuana, twajuana twakatana, twajuana twapigana, twajuana twateta. Faida yake ni nini kujuana huko? Lakini maana litaarafu limetoka kwenye neno urf au maarufu, na hili ni jema, ni jambo zuri. Kwa hiyo litaarafu, ili mufanyiane mazuri, mushikane, mupendane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule atakayekuwa mbora zaidi kati yenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Ni yule mwenye kuwa na taqwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yani taqwa iko moyoni. Naam, mimi siwezi kuona kiwango chako cha taqwa, wala wewe huwezi kuona kiwango changu, lakini kinachodhihirisha taqwa ni akhlaq. Akhlaqi za mtu ndiyo inayodhihirisha taqwa ya mtu. Huwezi ukawa bakhili kisha ukajidai wewe ni mcha Mungu. Tutakwambia kwenye Qur'ani Mungu ashawaeleza wacha Mungu ni kina nani. Uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Hauwezi ukawa ni mtu mwenye hasira nyingi usioweza kukontroli hasira zako kisha ukasema mimi ni mcha Mungu. Qur'ani hapa itakwambia wewe wadanganya. Mwenyezi Mungu asema walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira zao, ndio sifa za wacha Mungu. Haiwezi ikawa wewe ni mzito wa kusamehe watu hadi uko tayari musizikane na ndugu zako unapoteta, kisha ukajidai wewe ni katika wacha Mungu, tutakufedhehesha. Mwenyezi Mungu asema walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kwa hiyo taqwa hahuna, lakini hudhihirishwa na akhlaq na matendo ya mtu. Na ukenda kwenye Qur'ani, Mungu ametueleza sifa za wenye kumcha Mungu, utazipata kwenye Qur'ani. Mungu akiwaeleza waumini, nenda ukasome suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun, utaona alama zao, alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun, endelea mpaka walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah ameeleza sifa zao. Wewe ukajidai mimi ni mu'min, Qur'ani ishaeleza kila kitu. Ukisema mimi ni katika mawali ama waja wa Mwenyezi Mungu, tutakwambia rudi kwenye Qur'an, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Zipo sifa zao. Wewe huna haja ya kujitangaza wewe ni nani, jilazimishe na Uislamu, acha watu wakuone, watu wakutangaze. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa min azzad idhan walan yudhhirahu, kinachodhihirisha takwa ya mtu ndugu zangu ni akhlaqi zake. Tayib, rufaqaul musafir, mwenye kusafiri lazima awe na marafiki. Huwezi ukasafiri peke yako. Mwenye kusafiri huwa ana watu wasafiri pamoja nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyothubutu, farakibu shaitan, arrakib shaitan, mwenye kusafiri ni shetani mmoja. Warakibani shaitanan, na wenye kusafiri wawili mashaitani wawili. Wathalatha rakb, na watatu ndio msafara. Na leo tufahamu hilo kwamba ni katika mafundisho ya Mtume kusafiri mkiwa watatu na kuendelea ni bora. Wala hii haimaanishi mtu kusafiri peke yake ni haramu, lakini yamaanisha mkisafiri wengi basi inaitwa rakb kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walmusafir, na mwenye kusafiri namna atakavyokuwa yeye ni hodari, ana mahara zote, ni nahodha bora, ni pilot mzuri, ni driver bora zaidi, fa innahu sayabqa mahdudu taqa, siku zote atabaki yeye madamu yuko peke yake, basi kiwango chake cha nguvu na uwezo ni mchache. Ma lam yakul lahu a'wan, endapo hatapata wasaidizi ambao watamsaidia, wasaidizi kama wale wataweza kumkumbusha atakaposahau, wataweza kumuongezea zile nguvu atakapodhuufika, wataweza kumuongoza atakapopotea. Lazima mtu awe na wenzake ili aweze kusaidika. Falmar'u qalilun binafsihi kathirun biikhwanihi, siku zote mwanadamu peke yake ni dhaifu, lakini ni mwingi akiwa na wenzake na ana nguvu akiwa na wenzake. Ukiwa peke yako wewe ni dhaifu, lakini ukiwa na wenzako basi una nguvu. Hakuna zaidi ya Musa alayhi salam, hadha nabii min anbiya'illah wa rasul min rusulillah, ambaye huwa kalimullah azza wa jalla, yani aliyezungumza na Mungu Musa alayhi salam, na nguvu aliyokuwa nayo, na kwa yeye ni mtume wa Mungu, amepewa paka laqab ya alqawiyul amin, inna khaira man istajart alqawiyul amin. Hii ndio laqabu ya Musa, mwenye nguvu tena muaminifu. Lakini Mungu siku alipompa risala kwenye safari hii hii tunayoizungumzia leo, basi alihitaji muinun wa wazir, alihitaji awe na msaidizi, alihitaji na mtu ambaye ataweza kuwa ni mshauri wake.
Faqala, akasema, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi shdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Huyu ni Musa, bado ahitaji usaidizi kwenye safari yake hii. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nijalie na mimi waziri, tena awe ni katika familia yangu, awe ni ndugu yangu Harun, mjalie awe ni mwenye kunisaidia na kunipa nguvu mimi kwenye safari hii ulionipa Mwenyezi Mungu, na umshirikishe kwenye mambo yangu. Hatutaki lengo lolote lingine, bas kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira, tuweze kukutaja kwa wingi, tuweze kukusabih kwa wingi. Innaka kunta bina basira. Anaomba usaidizi. Allah subhanahu wa ta'ala pale pale akamjibu, qala qad utita su'laka ya Musa, ombi lako limeitikiwa, umeshapata unachokitaka. Na kwenye Suratul Qasas, sanashuddu adudaka bi akhik, tutakupa nguvu, tutaongeza nguvu kwenye mikono yako kupitia ndugu yako huyu Harun. Fasahib dharura, kuwa na rafiki kwenye safari hii tunayoizungumzia ni dharura ndugu yangu, na halina budi. Lakini na marafiki utakaokuwa nao lazima wawe na sifa maalum. Si kila rafiki ni msaidizi na si kila rafiki ni mwema. Na ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu naweza kusema wameadimika marafiki wema, wameadimika marafiki wema. Miongoni mwa yale niliyofunzwa na maisha, ukimpata rafiki mmoja peke yake mwenye sifa ya imani, uaminifu, tekelezaji ahadi na rahma, usimuache kufa naye, maana hao wamepotea. Muulize mfanyi biashara yoyote leo kwenye maisha ulimwengu huu, kwenye biashara yake atafuta nani? Atakwambia anatafuta mtu mwaminifu. Na kila mtu alia kwamba hakuna rafiki mwaminifu. Kila mtu leo azungumzia maafa ya jumla kwenye maisha yake yaliyomsibu, basi amewekwa kisu nyuma ya mgongo wake na mtu alikuwa akimtegemea na akimwona ni rafiki yake. Hivyo na mimi nawaambieni ndugu zangu, leo ukiwa una rafiki mcha Mungu, rafiki mwema, mwadilifu, mwaminifu, mwenye rahma, mshikilie. Una neema kubwa ambayo leo imepotea. Kwa hivyo marafiki lazima wawe ni marafiki wenye sifa maalum. Sifa ya kwanza awe ni mu'min, fala tusahib illa mu'min. Yule ambaye utasuhubiana na yeye, na kusuhubiana na mtu ni kuwa karibu naye. Ukiwa una siri yako unaweza ukamwambia akakuhifadhia, ukipotea njia akakushika mkono akakuongoza, ukisahau akakukumbusha, ukiwa kwenye shida akakusaidia. Huyo ndio rafiki mzuri wafaa kuwa naye. Bila shaka atakuwa ni mtu mwenye imani. Vile vile an yakuna sahib khuluq, awe ni mtu mwenye tabia, kwa sababu siku zote tabia ni mtu kufahamu kuamiliana na watu, na watu wengi hawafahamu tabia. Si madai kusema mimi nina tabia nzuri. Tabia ni muamala wako, waamiliana vipi na watu, waamiliana vipi na wazazi wako, waamiliana vipi na mkeo na watoto wako, waamiliana vipi na majirani wenzako na Waislamu wenzako, waamiliana vipi na hata wasiokuwa Waislamu. Hiyo ndiyo akhlaq, na ndiyo maana kwa sababu ya daraja ya jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna aqrabakum minni manzilan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, yule atakayekuwa na daraja ya karibu na mimi zaidi kesho yaum alqiyama ni yule atakayekuwa kati yenu ana tabia nzuri. Yule atakayekuwa na tabia nzuri ndiye atakayekuwa karibu zaidi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lazima rafiki utakayemchagua awe ni rafiki mwenye tabia njema, asiwe fasik, awe ni mtu wa ibada. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay' an dhikrillah, wawe ni watu wa aina hiyo, wanaume ambao hawatoshughulishwa na biashara na mauzo, wakaacha sala, wakaacha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami sala wa ita'i zakat, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wawe ni watu wenye khauf ya Allah azza wa jalla. In lam yakun, ikiwa hatakuwa ni salih huyo rafiki utakayekuwa naye katika safari hii tunayoizungumzia, hatakuwa mwema, hatakuwa mwaminifu, hatakuwa rafiki mwenye ikhlas, hatakuwa rafiki mwenye ibada, atakuwa ni rafiki muovu, basi twahofia usifike pale unapotaka kwenda. Twahofia kwamba kwenye safari hii hutofika kwenye pale unapopakusudia kwenda.
Usije ukajuta kesho yauma alqiyama na ukawa ni miongoni mwa wale watakaosema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti sikumfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani ala dhikr, amenipoteza huyu kwenye safari yangu hii, alinipoteza na dhikr. Baada idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Ndugu zangu Waislamu, mahattat wa hadaf wa wijha, zile stage na destination ya safari hii ya msafiri huu tunamueleza. Tutaanza na mahatat. Dasturi ya mwenye kusafiri huchoka, safari huchosha, huwa ataka mapumziko, ataka mahali kidogo apumue, ende akajisaidie, apate usingizi kidogo, apate kubadilisha tairi, yani apate kidogo ndio apate nguvu za kuweza kuendelea na safari. Kwa hiyo ikiwa hii ndio tabia ya safari ya chosha, basi huyu msafiri tunayemzungumzia lazima apate mahata. Kwa hiyo steji zile zinaoitwa mahali pa watu kupumzika, basi msafiri huyu ni mahali ambapo humpa yeye utulivu na sakina na amani. Wapi? Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, almasajid. Msafiri huyu tunayemzungumzia steji zake za mapumziko ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Atakwenda kwenye pirika zake, akichoshwa, akiingia kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yupata raha ya ajabu, kwa sababu pale ndani ni mahali pa kutajwa Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hupata utulivu wa nafsi. Ama wijhatuhu wa hadafu, ama wijha ya msafiri huyu na destination yake, maana hamna budi mwenye kusafiri lazima ana mwisho anapokwenda. Kwa hiyo wijha yake na destination yake jannatun ardhuha samawati wal ardh, ni pepo. Ndugu yangu Waislamu, yule ambaye hana wijha, nimepiga mfano, ni kama mfano wa yule ng'ombe anayezunguka akirudi pale pale. Lakini msafiri wetu huyu anayesafiri kwenye safari hii, basi wijha yake na destination yake innaha jannatun ardhuha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa wacha Mungu. Huwa hatazami nyuma, hatazami kulia wala kushoto, kisha kuelekea, anajua mimi mwisho wangu ni janna. Msafiri tunayemzungumzia leo lengo lake ni hilo. Kwa hiyo katika harakati zake kwenye safari hii halitoki kwenye akili yake kwamba mimi destination ni janna. So akiona lolote ambalo litaweza kumpoteza na kumtoa kwenye ile barabara, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anabaki kwa sababu anataka afike kule anapopataka kwenda. Pepo ambayo imezungukwa na makare, imezungukwa na mambo yote ambayo nafsi ya mwanadamu huwa hayapendi, lakini anang'ang'ana kusubiri kila akifikiria kuona uzito na uzuri wa pepo tulioelezwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani na tuliosifiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi siku zote mtu akiwa na lengo la kufikia jambo haoni tabu kupitia zile tahadiyat na challenges zote. Almuhimu ajua nini akitafuta. Tazameni wanaoitafuta dunia, ndugu zangu Waislamu. Tazameni anayetafuta dhahabu. Hebu ingieni kwa YouTube muangalie wale wanaochimba dhahabu, hali yao. Wallahi wahatarisha maisha yao, wahatarisha maisha yao, waingia kwenye pango ambazo labda 50-50 anaweza kutoka ama asitoke. Mwangalieni mwenye kutafuta lulu, huzamia saa nyingine akashtukia damu za mtoka kwenye pua yake. Kitu gani kinachomfanya mtu huwa jasiri kuzama? Afikiria kwamba nikisha kupata lulu khalas, kila kitu kitaisha. Na huyu msafiri tunayemzungumzia hajali dhiki za maisha ya ulimwengu, maradhi, shida, mateso, njaa, kufiwa, kukosa rafiki, la. Kwa sababu gani? Kila akifikiria kwamba mimi mwisho wangu ni janna, basi ile janna humsahulisha kila kitu. Yasmut, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu ashamwambia kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Sababu anajua tu mimi hii ndiyo njia yangu niliyoifuata hii, Madamu mimi nataka pepo, basi hakuna kitu kitasimama mbele yangu. Janna hii ndugu zangu Waislamu ni daim, ni ya milele, ni ya milele. Kuna mwanachuoni mmoja asema, lau kama hiyo pepo isingekuwa na uzuri wowote kuliko hii dunia tunaoishi, ingekuwa haina uzuri wowote kuliko hii dunia, yani dunia ni nzuri sana, ile kuwa kule hatutokufa tena ni ya milele, ningechagua akhera kuliko dunia. Maana ina raha gani mahali ambapo mtu hadumu? Je, ikiwa na ile janna, wal akhiratu khairun wa abqa. Wala tufananishe vipi zaidi ya alivyofananisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufananishia sisi yule mtu wa peponi wa mwisho ni sawa na mfalme wa dunia wa kipekee mara 10. Yule mtu wa peponi wa mwisho daraja yake ni ya chini kabisa, basi yuwamshinda yule mfalme wa dunia, yule mfalme wa kipekee duniani mara 10. Tunataka kusifiwa pepo ikoje zaidi ya hivyo tena? Kwa hivyo khaba wa khasir man baa aljanna, amekhasirika yule atakayeiuza pepo bishahawati saa. Man jadda wajad, mwenye kujitahidi ndugu zangu atapata. Waman sahir laysa kama raqad, na mwenye kukesha si kama aliyelala. Innaha sil'at Allah, hiyo ndio bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna sil'at Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haipatikaniwi kiurahisi, ni ghali. Hapa namuona Umair ibn al-Hamam al-Ansari, huyu ni sahaba katika vita vya Badr, alitupigia mfano wa mtu ambaye yuiona janna. Vita vilipoanza amebeba tende yuwala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anadi, nani anayetaka pepo katika jihad, saha ya maaraka, watu wako vitani, alikwenda na tende zake, amwambia ya Rasulullah, hivi nikifa niingie hapa mimi nife, ya Rasulullah, nenda peponi. Akamwambia peponi, akasema bakhin bakhin, janna. Aliona kuwa yuachelewa kula zile tende, akazitupa na akaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata shahada akasema, mwenye kutaka kumwangalia mtu peponi amwangalie huyu bwana, yuko peponi. Hawa ni watu walikuwa duniani, walifuata hii barabara tunaoieleza leo. Basi walivyokuwa wanaelezwa ile pepo, waliiona iko mbele ya macho yao, mwisho wakaona hata ile starehe ya kula tende pia mpaka imalize atapoteza time, atapoteza muda. Huu ni mfano nawapa, lakini ndugu zangu, njia za kutafuta pepo ni nyingi, wallahi ni nyingi. Njia za kutafuta pepo ni sisi wenyewe kutaka, maana tumewekewa milango kama vile ilivyo milango ya janna ni minane, basi na hizi amali zote kuna kila amali ambazo labda ukaenda kuangalia zile amali za kumfikisha mtu peponi itahitajika juhudi kutoka kwetu, lakini si mlango mmoja kwamba kila mtu lazima aingie peponi kwa mlango huo. Kuna watakaoingia kwenye mlango wa saumu, wengine wa sala, wengine wa birrul walidain, wengine wa da'wa. Lakini ole wako ndugu yangu, ufungiwe milango yote, iwe utapelekwa jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, wasilatul musafir, huyu musafir ana wasila, ana mbinu anayoitumia katika safari yake hii. Hiya da'watu ila Allah, kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio inaokupa wewe thabat na kukupa mizan, sababu katika hii safari wewe huko peke yako. Katika hii safari wewe huko peke yako, uko na wengi wanaosafiri, na hao wanaosafiri wote wote hawako kitu kimoja. Kila mmoja utamuona ameshika njia yake, japo wote ukiwauliza wakuambia wataka janna, lakini kila mmoja kashika njia yake. Kwa hiyo ikiwa watu ni wengi, wewe utahitajika ufanye jambo moja, uwaite wale watu kwenye ile njia yako ya sawa, sababu usipojitahidi kuwaita wao, kwa kuwa ni wengi, watakuita wewe kwenye njia yao, na hatimaye unaweza ukakosa wijha, ukapotea njia. Lakini ukisimama kidete imara ukawaita, utajiokoa wewe, utawaokoa na wao. Hivyo utaingia peponi si kama mtu mmoja, utaingia peponi kwa malipo ya idadi ya watu walioongoka kwa sababu yako.
La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man daa ila huda, mwenye kuita watu kwenye uongofu ana malipo yeye atapata kwa ile da'wa aliyofanya na malipo ya kila atakayefuata mwito wake. Hivyo wewe kwa kila idadi ya wale utakaowalingania ili muwe pamoja katika ile barabara, utalipwa ajr na thawabu kwa idadi ya wale waliokuwa katika hiyo njia kupitia mikono yako. Kwa hiyo usiwaache, lazima uwashike mikono, uwafanyie da'wa kwa kila mbinu. Tumia akili yako, tumia maneno yako mazuri, tumia ilmu aliyokupa Mungu, tumia busara, tumia hikma. Na watakapokupinga na kukupiga vita na kukukalia njiani, baki na bango lako tu limeandikwa nini? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Hii ndiyo njia yangu. Kuwa na bango lako, maana hawa wasafiri wote kila mmoja na bango lake. Kila mtu ameshika bango lake nyumbani. Mimi nenda huko Kongowea, wapi Kisumu, wapi. Wewe shika lako janna. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Mimi hii ndiyo njia yangu, naita watu kwa Mwenyezi Mungu. Pambo lako katika hiyo da'wa yako na hiyo safari yako, pambo lako liwe ni alhikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu unaoiona kwamba ndio njia ya sawa kwa hikma. Yani hikma hapa, tumia kila kinachohitajika kutumika cha halali ili wavute watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa min alhikma kutumia ukali pafapo upole, walaysa min alhikma kutumia upole pafapo ukali, walaysa min alhikma kwenda ukakata mti kwa kijembe, wala kwenda kumnyoa mtu nywele kwa panga. Hikma maana yake ni kufanya litakiwalo wakati utakiwao kwa njia ifaao, ukiwa wewe lengo lako ni watu wapate kuona njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio maana ya hikma. Na kwa kweli mwenye kupewa hikma kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faqad utiya khairan kathira, yatosha kwa hikma yake kuongoza watu. Kheri ngapi amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenye hikma hutatua lisilotatuka, mwenye hikma huwaletea watu busara walizokosa, mwenye hikma huwaleta watu pamoja waliofarikiana. Kwa hiyo jambo la hikma, ndugu zangu, katika da'wa ni jambo la msingi. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, na kwa maneno mazuri. Huwezi ukawaita watu kwa kuwakaripia, huwezi ukawaita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwatukana, huwezi ukawaita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwakejeli na kuwashambulia. Kama tunataka kuwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yeye ndiye mwalimu wetu alishika barabara hii, basi msikilizeni Mwenyezi Mungu amsifu ni mtu aina gani kwenye hii wasila hii ya kwenye barabara kama hii ya da'wa. Amesifiwa vipi? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad umekuwa laini kwao. Walau kunt fadhan, na lau kama ungekuwa na maneno makali. Fadh ni maneno makali, ghalidha alqalbi, msusuavu wa moyo, yani moyo wako ni mgumu. Lamfaddu min hawlik, wangekukimbia hawa watu wote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda mapenzi kwenye nyoyo za masahaba, wakampenda kabla hawajaitwa, na walipoitwa walimfuata, na aliyekindana kusema hataki, tabia za mtume zilimfanya hana budi, na wote mwisho wakamkubali. Na zaidi ya hapo, ndugu zangu, hikma kubwa ambayo haiwezi kusahilika ni pale baada ya kuwa ametolewa, baada ya kuwa amepigwa, baada ya kuwa amedhulumiwa, baada ya kuwa ameteswa, baada ya kuwa amehamishwa, baada ya yoyote yale, alirudi kwa watu wake wale wale, akiwa na nguvu, akiwa na jeshi, akiwa na uwezo, aweza kusema lolote na likafanywa lolote, na watu wamekaa hadhara kubwa kwenye ile ile Alkaaba iliyokuwa imejaa masanamu 360 pale pale. Kwanza aliondosha uchafu wote ule wa ushirikina na shirki, akavunja vunja masanamu, kisha pale akawaambia, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, watu wa Makka naambieni mimi nitawafanya nini? Awakumbusha, mimi ndio yule yule mlioanza kunitusi na kunitukana, hamukubakisha sahir, kadhab, mrongo, mchawi, kila sifa mbovu mulinipa. Mimi ndio yule yule mulietia fitina kwanza kabila langu mukalitoa nje ya Maka, tukakaa miaka mitatu sisi hatununui, hatuuzi, hatuoi, hatuolewi, mpaka watu wakala majani ya mti kwa njaa.
Mimi ndio yule yule, hata nilipokwenda Taif kwenda kujihami, mulipeleka salamu mbovu mkaniharibia jina, nikarudi na madamu yamenijaa. Mimi ndio yule yule mwisho masahaba zangu mkawatesa. Mimi ndio yule yule nikaamrisha watu waende kwenye ardhi hawamjui yoyote. Mimi ndio yule yule mulionitoa nyinyi hapa mkanipeleka Madina. Mtume alitoka Maka na huku yualia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Kitu gani walichokitegemea wale Makuresh kwa mtume wetu Muhammad? Lin aljanib wal akhlaq, qalb rahim, akhun karim. Haya ndio waliomwambia wewe ni ndugu mkarimu, tena baba pia mkarimu. Sasa yote yamesahuliwa yale, maanake waambiwa siku zote wewe usijali kwenye haya maisha. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ard. Ukweli siku zote utadhihiri, watu wakutukane, wewe ni hivi, wewe ni mbaya, maadamu wewe ni mukhlis, wallahi Mungu atakuja kudhihirisha watu wote waone kwamba kazi ulikuwa ukifanya ni kazi nzuri. Mtume wetu Muhammad yale yote yalipotea, akhun karim wa ibnu akhin karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuongeza zaidi ya ibara hizi, idhhabu fa antum tulaqa. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hakuwafunga, hakuwapiga, hata kuwalaumu. Si kwa jamani ile, lakini mujue jamani, mujue nyinyi, wajua mmeniudhi sana nyinyi. Hata Nabii Allah Yaqub kwa Yusuf pia aliwaambia sofa astaghfiru lakum rabbi, si sasa hivi, niacheni kidogo, mliowafanya si madogo nyinyi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhhabu fa antum tulaqa, nyote nimewaachia hur. Fadakhalu fi dinillahi afwaja. Hadi da'wa. Kwa hiyo ukiwa katika da'wa, iwe ile sifa yako, maanake iwe ile pambo lako ni hikma, na vile vile uwe na iradatul khair. Baada ya yote haya, nuia khairi katika safari hii. Hii safari yako wewe siku zote nia yako iwe ni njema. Waman yakhruju min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Kuwa na nia njema siku zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwenye kutoka nyumbani kwake muhajiran, tayari yeye wahama yuendapo, yuamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kisha akapatwa na kifo, basi ajue kuwa malipo yake tayari yapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwenye kuitaka akhira na akaiendea mbio akafanya yale yanayotakiwa kufanywa kwa ajili ya hiyo akhira, na yeye ana imani, basi watu hao matendo yao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuyakubali na kuyashukuru. Ndugu zangu Waislamu, na muda nao unaenda kuisha, nataka tu niwaeleze safari hii tunaoieleza, kuna watu waliotangulia kufuata barabara hii, ndipo tukaweza kuyaona yote haya. Haya yote tuliyoyaelezea ni kwa sababu kuna waliotutangulia sisi. Leo tuweza kukaa tukawazungumza kwamba ni watu wa peponi, tukimtaja Abu Bakar Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Ali wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Sa'id ibn Amir wa Talha bin Ubaidillah wa Zubair ibn al-Awwam wa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Tuwazungumza watu waliishi kwenye hii dunia wakijua wao watakwenda peponi, sababu barabara walioifuata ndio barabara hii tumeieleza. Wamepitia yote haya, walikuwa ni watu wa ibada, walikuwa ni watu wa akhlaq, walikuwa ni watu wakijitahid, wakabashiriwa janna. Sisi tukaambiwa tujifananishe na wao. Kujifananisha na watu wazuri si sharti tuwe kama wao, huenda tusiwe kama wao, lakini yatosha kuwa ni kufaulu tunapojifananisha na wao. Ulimwengu tunaoishi ndugu zangu, ni vingi vinavyofanyika vya kutaka kututoa sisi katika hii safari, katika hii barabara ya sawa. Ukiangalia leo kulia, ukiangalia kushoto, ukiangalia mbele na nyuma, sisi hatuna wa kumwelekea isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha. Kwa hivyo ikiwa wewe huna pa kuangalia, kila uangaliapo wapata wenye kukutoa katika hii barabara ya kukupeleka janna, angalia juu.
Angalia juu, mwambie Mwenyezi Mungu niongoze, kwa sababu mimi sina ninapoangalia kwengine. Dunia yote imeshirikiana kutaka kumfanya huyu mwanadamu atoke kwenye mwelekeo. Kutoka totolewa kwenye Uislamu, sasa totolewa kwenye ubinadamu. Maana ubinadamu wetu utabaki kwenye kawaida yake, ni tubaki wanaume na wanawake. Lakini tumeambiwa leo hata hiyo nidhamu ya wanaume na wanawake pia hakuna. Nyinyi mmekosea, nyinyi nyote mmezaliwa, lakini kila mmoja wenu hapa ana haki ya kujichagulia ajenda. Yaani mtu akitaka leo kusema jamani, yeye kuanzia leo mimi mwanamke, basi ana khiari ya kufanya hivyo. Na mtoto wako katika zile kawanini ambazo zimewekwa leo za masomo ya watoto wetu na ambazo tayari umeshapitisha kwenye baadhi ya nchi zao hawa, Mungu awape kile wanachostahiki, ni kwamba wale watoto huna haki ya kumuita mwanao kwa ishara ya kike au ya kiume. Mwache mtoto mwenyewe atake kuitwa yeye ni nani. Yani hivi, yani ndivyo tunavyoishi kwenye dunia kama hii, kwenye tahadiyat kama hizi, kwenye hali kama hii. Wallahi Muislamu hana kikubwa anachotakiwa kukifikiria ila kumfikiria Mungu wake na usalama wake kwenye safari hii, ili tuweze kufika bandarini kwa salama. Hilo ndilo ambalo ni kubwa zaidi, na tushirikiane kwa pamoja kuangalia yale ya kimisingi ambayo yatatubakisha sisi kwenye barabara hii, kwa sababu sisi sote wijha tunataka hiyo janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twaweza kutofautiana kwenye kusafiri, kila mmoja ana staili yake ya kusafiri. Mimi huwa nasema siku zote ni kama mfano wa uwanja wa mpira, watu wote wataka kufunga, lakini kila mchezaji ana staili yake. Usitake watu wote wacheze kwa staili yako, acha kila mmoja achambe kwa staili yake, madamu lengo ni kutia bao kule. Na ikiwa sisi kwenye safari hii lengo ni janna, kila mmoja bora tuwe katika ile ile barabara, lakini kuna watakao kwenda kwa ndege, wengine kwa baskili, wengine almuhim, sote tufike wapi? Tufike janna. Tuangalianeni, tushikaneni mikono. Ukiona mwenzako atoka, mshike, usifurahie mwenzako kupotea, mshike, mregeshe, mshike, zungumza naye kwa njia nzuri, usimtukane, usimuudhi, usimkejeli, mshike ili awe katika ile barabara, sababu lengo ni kuhurumiana. Tumeanza pale mwanzo kusema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndugu zangu, kwa haya machache au mengi niliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuweze kuziona hizo isharat katika hiyo njia na tuweze kufika janna kwa amani na kwa salama. Ikiwa nimezungumza, nina hakika na naweza kunihisabia harufu zilizotoka kwenye kinywa changu sasa hivi. Kuna mtu anaweza kufanya calculate ya idadi ya harufu ambazo zimetoka kwenye kinywa changu? Na mwataraji binadamu atoe herufu 1000, anaweza kuwa amepatia zote? Lazima nitakosa, si ni mwanadamu. Kukosea ndiyo alama ya ubinadamu wangu. Na ikiwa kuna ile anayeona kwenye herufu 1000 asione mazuri yeye, akaona yale makosa yangu tu, basi na hiyo nao ni alama ya ushetani wake. Alhamdulillah, Mungu atufanye wanadamu. Mungu anisamehe kwa niliyokosea, na kwa yale niliyopata ni tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atukubalie, Mungu atukubalie sote tulio hapa, tusamehewe madhambi yetu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran jazilan mubaraka fadilatuna al-Mukhlis Sheikh Yusuf Abdi, barakallahu fik wa kathara Allah amthalak wa tayyib Allah niyataka fi qulubina inshallah. Kwa hakika sote tumepelekwa peponi, sote tumepelekwa ila aljanna, ila yule ambaye kwamba hataki. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umati wangu wote wataingia peponi ila yule ambaye hataki. Kuna wengine hugoma jamaa, mambo ya janna ni ile pale sema siendi, lakini Fadhila Sheikh Yusuf Abdi ametupeleka mpaka katika janna. Sasa kila moja afanye bidii aingie katika janna. Si hasara kafiri kuingia katika nar. Hasara ni wewe uliosema la ilaha illallah Muhammadur Rasul, kisha upelekwe motoni. Hii ndio hasara. Mambo yote tulioelezwa ya janna yakawa hayatokusaidia mpaka siku ya Kiyama ushiko upelekwe motoni. Fa inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amzidishie, Mwenyezi Mungu amlipe mazuri zaidi kuliko yale ambayo kwamba ametupa inshallah taala. Na harakati zake ni maarufu, dawa yake ni nyingi katika mitandao, utapata darsa zake, utapata mawaidha yake, mbali harakati zile alizosema muamala, tuamiliane na watu, tusaidiane na watu, tuwashike mikono watu. Atanisamehe kama nimeingia dipu zaidi huko, lakini Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Umetuambia hapa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sisi sio mu'minun, lakini tuchungulia chungulia, tuona, tutamani kuwa kama yeye inshallah. Mwenyezi Mungu amzidishie. Mihadhara yetu inaendelea, na kesho inshallah taala tutakuwa na ndugu yetu Dr. Mbarak Awes, Dr. Mbarak Awes, na maudhui yake itakuwa wimbi la kutomwamini Mwenyezi Mungu. Haya ambayo kwamba alomalizia ustadhi wetu Ustadh Yusuf Abdi kwamba ulimwengu namna ulivyochafuka, kuna kampeni kubwa nyingi zimeandaliwa za kututoa katika Uislamu, zimeandawa, zimepangwa vipi tuweze kukosa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ili tuingie motoni, kwa sababu ukiona la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndio janna. Kwa hivyo kesho tutakuja kuelezwa ni kampeni gani ambazo zafanywa sisi kutolewa katika nini, katika Uislamu. Na ikiwa hapa tuona ni mambo madogo, lakini ulimwengu wa juu kuna mipangilio mingi kabisa ya kupotezwa watu. Leo huku mijini kwetu utakuta haswa kuna makao yameandaliwa ya kulea pengine mayatima, wale wajane wanasaidiwa, lakini katika misingi ya nini? Yule mtoto alilelewa katika misingi sio ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baadhi ya skuli zetu wapeleka watoto wetu wanapata tarbia kama hizo. Inshallah kesho tuhudhurie, tuje tupate nasaha kama hizi, kisha baada ya hapo tutarudi kuangalia njia gani ambayo kwamba itatupeleka peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.